Lengo kubwa la mimi kuja hapa na timu yangu kutoka wizara ni kuangalia maendeleo ya mradi huu wa ujenzi wa nyumba za wale waliokuwa wanaitwa wa Magomeni Quarters. Mtakumbuka kuna wakati eneo hili lilikuwa na vijumba vidogo vidogo vingi tu ambavyo wananchi waliokuwa hapa walikuwa wanakaa. Lakini vijumba vile vilivyobomolewa ndipo ambapo serikali sasa baada ya kuona muda mrefu wananchi wale walikuwa wanaishi mahali ambapo hapaeleweki, ikawa kama vile wametapeliwa. Lakini baadaye serikali ikaamua kuchukua hili eneo na kusema sasa wajengewe nyumba. Kwa hiyo hapa sasa tupo tunaona hatua ambayo majengo haya yamefika, ni majengo ambayo yataweza kuaccommodate familia 656. Sasa leo nimefurahi kwa sababu nimeona kasi inavyoendelea. Kama mnavyoona, tumewakuta watu wanaendelea kila mahali na wamenihakikishia kwamba kufikia Januari watakuwa wameshamaliza haya majengo. Lakini kama mnavyoona haya majengo ni majengo ambayo yamewekewa huduma tofauti na yale waliokuwa wanaishi, na ndio lengo la serikali kwamba mtu akitoka kwenye jengo fulani ambalo alikuwa anaishi katika hali ngumu, akiingia kwenye jengo ambalo unasema pale ulipokuwa unaishi hapafai, tubomoe, basi aingie kwenye eneo ambalo liko vizuri. Nadhani mmeshajionea wenyewe. Vinginevyo niwashukuru sana TBA kwa hatua hii waliofika, lakini wakimaliza hata kabla ya Januari mimi ningefurahi zaidi. Hapo walipofikia imeshindikana, ilikuwa imechelewa kidogo kwa sababu tulikuwa kama serikali hatujakamilisha kuwapa fedha, lakini kama mlivyosikia ni kwamba sasa hivi wameshapata fedha. Kwa hiyo wamepata fedha, hawana sababu ya kisingizio cha kusema hawatamaliza muda huo waliosema.
Hadi hivi sasa tumeshakamilisha asilimia 81. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Kwa nini tunasema Januari? Tunasema Januari kwa sababu kwanza fedha tunazo, lakini pili hapa tunafanya kazi usiku na mchana. Nadhani kuna baadhi yenu wapo ambao wamewahi kufika. Tunaposema usiku na mchana ni kwamba kuna watu wanaolala hapa site. Kwa hiyo tumejipanga hivyo kwa kufanya kazi usiku na mchana, na zabuni zote kwa wale watu ambao wanapaswa kutusupply zote tumeshazikamilisha kama ambavyo mtaona. Kuna swala mathalan tumeangalia vyumani, kuna maeneo ambayo tutapaswa kuweka tiles kwa dhana iliyopo sasa hivi ambayo ni ya vitendo kwa kuwezesha viwanda vya ndani. Tiles zote za jengo hili tunazichukua kutoka katika viwanda vyetu hapa. Kwa hiyo sio swala la kuimport ambako sasa hivi kumekuwa na maneno mengi, ucheleweshaji, hususan kwa bidhaa ambazo zinaagizwa nje ya nchi kwa sababu ya COVID. Kwa hiyo bidhaa zote za jengo hili zilizo nyingi tunazipata hapa hapa.